Kuna mengi ya kuzungumza yanayofungamana na tauba, lakini napenda mmalizie na shurutu tauba ambao shekhe hapa hakuyataja na ni muhimu sana. Masharti ya tauba. Sharti la kwanza, shartun hali, yani sharti ambalo latakana liwe sasa, lipatikane pale unapotubia. Wa huwa al-iqla'u 'anil ma'siyah, nao ni kuiwacha ile dhambi pale pale. Kutubia manake waiwache ile dhambi, uifanye tena. Al-iqla' 'anil dhanb halan, sasa hivi wacha ile dhambi. Jambo la kwanza, sababu huwezi kutasawar kuwa mtu ametubia pamoja na kuwa yuendelea kuifanya ile dhambi. So mimi nishatubia lakini uifanye ile dhambi. Kwa mwanzo, jambo la kwanza awachane na ile dhambi pale pale. Na sharti la pili ni shartun madhin, ni sharti ambalo la jambo ambalo limepita. Wa huwa madha? An-nadamu ala ma salafa min adh-dhunubi wal ma'asi. An-nadam, kujuta. Kule kujuta, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema an-nadamu tauba. Kule mtu kujuta kwa kile alichokifanya kule nyuma ni tauba. Kwa ajutie kile alichokifanya huko nyuma, haiingia akilini kuwa mtu ametubia na wala hana huzuni kwa yale yaliyopita katika maasi, bali afurahikia kuwa mimi nilifanya dhambi hii, mimi nilifanya dhambi hii. La, haingia akilini. Ni kuwa atakikana awe ile dhambi aliyoifanya ajutia. Kwa hili la fungamana madhi, yale yaliyopita huko nyuma. Tatu ni shartun mustaqbali, sharti la mustakbal, la mbele huko. Nalo lipi hilo? Alazmu ala adami alaudati ila dhambi, aweke azma kuwa mimi sirudi tena katika ile dhambi. Kwa kuna sharti la wakati ule ambao ni kuliwacha ile dhambi, na sharti la fungamana wakati uliopita ambao ni kujutia, na kuna sharti la fungamana na mustakbal, na ni kufanya nini? Ni kuweka azma kuwa sirudi tena katika ile dhambi. Wa hadhihi hiya taubatu nasuh. Kwa ile tauba ya kikweli ni hii iliyo na sifa hizi, allati amara Allah subhanahu wa ta'ala biha ibadahu, ile tauba nasuha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha ni hii iliyo na masharti haya. Na kuna sharti la nne, idha kana dhanbu mutaalliqan bihaqqin min huquqi alibad, ikiwa ile dhambi imefungamana na haki katika haki za waja wa Allah. Kuna sharti la nne, wa huwa raddu almadhalimi ila ahliha, kuregesha vile ulivyodhulumu kwa wenyewe. Na hii ni katika mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat indahu madhlamatun li ahadin min irdin au shay'in, yoyote ambaye ana kitu amedhulumu mwenzake, imma heshima yake, mali yake, amempiga akamuumiza, basi hapa kuna sharti, faliyatahallalhu minhu alyawm, leo aende akamuombe msamaha. Ikiwa umemkosea mtu kamuombe msamaha.